Ile usiku wa Alva leo ndo umefanyika bana, na kumbe Sheikh alikuwa anamtoa mtoto wake 40 na wote tumemwona, lakini pia kumbe alikuwa anataka tumwombee msamaha bana. Sheikh, uko poa?
Yes, yeah. Niko vizuri za kwako?
Umefurahi leo? Nini ambacho kimekufurahisha sana?
Yes.
Maana kama watoto unao shehe wangu,
Mtoto nao lakini huyu ni wa kike.
au wote wa kiume ulionao,
Wote ni wa kiume lakini kuna wa kike tayari mkubwa ila huyu ni wa kike.
ambaye ni mdogo?
Ni mdogo. Unajua mtoto wa kike kwa baba, wa kiume kwa mama. Sasa tayari mimi nimeongeza rafiki mwingine ambaye naamini huko mbeleni kwenye maisha yangu she's gonna be my very close friend. Sawa. Sababu mimi binafsi nilikuwa naona vile baba alivyokuwa akiwa treated na dadangu. You understand? Mapenzi ya mtoto wa kike yako kwa baba.
Kwa baba.
Kwa hiyo tayari nimejiaminisha kwamba my future is secured. Ni mimi tu kumpenda, kuinvest kwenye elimu kwake, kumpa mapenzi, kumjali. I'm sure uko uzeeni kwangu, kama nitafika uzeeni, basi tayari nina binti amin atakayekuwa ananilinda, kuwa pale kwa ajili yangu.
Tafika inshallah.
So ndio maana nina furaha. Automatically nimeinvest for the future.
Oh yeah?
Arva.
Okay. Hilo jina nasema ni gumu, maana yake ni nini?
Arva ni thamani iliyo mbali ambayo huwezi kuishika kama vile nyota, Tanzanite na kuna nyota nyingine inaitwa Kisura. So vitu namna hiyo.
Oh yeah. Hapo unaongea sasa kiuganga uganga.
Kimantiki sasa ile.
Sawa. Nimesikia story yako kwamba mtoto alizaliwa ukiwa South Africa.
Yeah.
Kumbe kipindi kile unatokea status uko South nini nini, mkeo alikuwa na mimba huko.
Ndio ujue mimi friji langu lagandisha.
Inagandisha kweli.
Umeona? Yaani hamna mtu aliyejua hata bibi ana mimba.
Sahihi.
You understand?
Hata kumjua alikuwa wamjui.
Yaani leo ndo kila kumbe alikuwa na mimba, kumbe ashajifungua mpaka 40.
Mpaka mimi nimekuja hapa shehe wangu hata uniambii, nimekuja tumepiga story
Imagine ni mwanangu lakini nimefika hapa hujui chochote. So the moment mimi niko South ndo kipindi ambacho bibie yupo kwenye dakika zake za mwishoni kwenda kujifungua.
za mwishoni.
You understand? Mpaka anajifungua mimi niko South Santorini, natamani kurudi, haiwezekani, hakuna tickets na tushabook tayari siku 2 mbele. Familia ndo kajaribu kuwa naye, wakatekea kila kitu mpaka narudi bibie tayari ameshajifungua. Nafika ndani ili niwasalimie sababu nimeingia usiku, washalala chumbani, siwezi kuamsha sababu wamechoka. Kwa hiyo nikaa nimekaa hivi nawasikilizia waamke ndo niwasalimie.
Hiyo ni siku ya ngapi umerudi baada ya mtoto kuzaliwa?
Yaani siku nimerudi tu nilikuwa siku ya 5.
Baada ya mtoto kuzaliwa. Okay.
Kwa hiyo narudi naingia chumbani nakuta wamelala. Umeona? Kuamsha ikawa kidogo kama nitawasumbua.
Mtihani.
Kwa hiyo nikawaacha nikawa nasikilizia waamke. Nimekaa nimesikilizia na nikasinzia. Naye akashtuka, wife. Alivyoamka naye akaona uzito kuniamsha, ajue nimekuja jamaa amechoka na nini?
Na safari, yeah.
Na safari. Kwa hiyo naye akasita. Kusita nasikilizia naye akalala. Kwa hiyo
Mkashindwa kupishana vizuri vizuri.
kwa hiyo mpaka asubuhi naamka ndo naona familia hii hapa na nini, tukajaribu kumpatiana pale, kumshika mtoto na nini, ni furaha. Jina gani mtoto? Akamwambia, mtoto anaitwa.
Ukumshikia hata kwa hela?
Sasa unajua ukishakuwa naye mwenyewe nyumbani huwezi kuleta hiyo style. Ila nilikuja na zawadi ambazo zinamstahili mtoto.
Okay.
Unaelewa? Nguo na nini na nini na nini.
Ah, kwa hiyo vitu vyake vya mwanzoni mwanzoni vimetokea South.
Yeah, nguo zake zimetoka South, hata pampers yake, pampers yake hapana, walishanunulia hapa tayari, lakini nguo nyingi zimetoka za South.
That's nice.
Vitu vingi vimetoka South.
Kuna kitu hasa ambacho mkeo alikuwa anakuambia kwamba mimi nataka ukirudi unirudie na hiki.
Hapana. Alikuwa anatamani tu anione baada.
Hakuone wewe.
Unajua kitaalamu tunasema mimba yake hii ni prime. Prime maana yake ni mimba yake ya kwanza.
Ya mwanzo.
Na kama ulivyoona hivi kabinti kalivyo kale ni kadogo kadogo. Umeelewa? Kwa hiyo mitikisiko ya kuzaa, kujifungua haikuwa rahisi. Na mtu anayemwamini alitamani amuone pale. Unajua hata wewe ukiwa unaumwa, kuna mtu unamtamani akiwepo na una feel
Proud kwamba niko na huyu.
kuna mtu yupo, I feel safe. Kwa hiyo sikuwepo. So akawa anatamani anione nimerudi ili kujaribu kufidia ule upweke ambao sikuwepo. Kwa hiyo tulipokutana tukaongea, tukacheka, tukakumbatiana nini, vitu vikaenda sawa sawa.
Yeah. Lakini talaka ya mwanzo hukutoa yani.
Kwa nani tena?
Mke wa mwanzo. Kidini bado una wake wawili. Au ushatoa? No, I'm just asking, come on.
Hiyo siwezi kujibu sasa. Kwa hiyo
Lakini kidini una mke mmoja wawili?
Arfa leo ni siku kubwa sana. Kwa hiyo
Yeah. Leo anatimiza siku 40 na wewe ulimwona akiwa na siku 5. So ni kama siku 35
exactly kwa mimi, yeah, da uko vizuri sana. Uko vizuri.
Mimi tangu nimemwona Arva ni 35 days. Ukitoa zile siku 5 ambazo sikuwa naye.
Yeah.
Yeah, so unyama ni mwingi sana jioni leo.
Lakini mamake yule mkubwa wa mwanzo talaka kumpa.
Sarafina unajua ni binti mzuri sana.
Yeah.
Na unafanya interview vizuri sana.
Thank you so much.
Rick Media wako proud na wewe.
Sana, thank you so much.
Sawa. Umekula keki?
Keki sijala ila hiyo ya pink. Afu mimi nilivyofika nikaona keki ya pink. Nikasema it's a baby girl.
Ulijua?
It's a baby girl. Sema sasa kwani umetengeneza kale ka short clip? Mimi nikasema sasa mbona kama mimi nilihisi Alva, anaitwa Alva.
Arva.
Ehe, ni jina la mtoto alafu mbona kama ni movie tena?
Ile sasa yani pale nimemwekea kumbukumbu kwamba hii movie tarehe hii miaka kadhaa iliyopita ndo siku uliozaliwa. You understand?
Sasa mbona sasa unambusu tena? Wewe ndo baba Alva tena unambusu huyo Alva mwenyewe.
Sikumbusu, nilishia njiani.
Au uliishia njiani? Lakini inaonyesha kabisa ni mahaba. Kwa nini usinge play part ya baba?
Rejea kwenye
Na nikirejea pia ninayo nimeshoot pale. Nikasema sasa mbona kama huyu tena ni mpenzi wake? Tena mbona kama mimi nawaza ni baba tena?
unapokuwa na mtoto wa kike, ndio maana nimesema mapenzi ya mtoto wa kike hapo kwa baba. You can kiss your girl, baby girl kokote pale. Yaani mdomoni, kwenye paji la uso.
Lakini wewe unaelezea ni kama mpenzi kwenye ile movie au mimi ndo sijaelewa?
Hapana. Mimi nilichokifanya pale ni kuonyesha kwamba jinsi gani nampenda binti yangu Arva.
Binti yako.
You understand? Lakini pia jinsi gani Arva amechukua thamani yote ya ujana jike. Sawa. Kwenye wanasema dakika tano zimeisha.
Wanakuambia zimeisha?
Yeah.
Kwani taka umetosha?
Kwa nani? Mtaji lake kama una guts.
Ah, we ashani block kila sehemu.
Simtaji lake nani umemwacha nani?
Diva.
Sina cha kusema hapo.
Talaka umetoa bana. Serious sasa watu wanataka kujua. Wewe ni shehe ujue ni kiongozi.
Lakini mambo yangu hayawahusu sana.
Yanawahusu since uliyaleta public, yanawahusu.
Sio mimi, ni yeye ndo aleta public.
Hata wewe pia. So ulifanya hivyo na wewe mke wangu fulani, sasa hivi nimeoa fulani, so tuna deserve kujua.
Anyways, nafikiri kesho nitasema ukweli. Kesho njoo tena hapa.
Ah, uko mbali sana.
Kesho njoo tena.
Uko mbali sana.
Nitatoa majibu.
Umetoa talaka hujatoa?
Cameraman, kesho mje hapa.
Sema kwa jinsi unavyozungusha zungusha ni kama hujatoa ya.
Sasa haya mambo kidogo mengine yako very deep, siwezi maana yani yana BAKWATA, yana serikali, yani yana vitu vingi sana, yana familia. So sometimes sio proper sana kusema, lakini lipo kwenye namna ambayo watu waelewe kwamba sisi hatuna uadui na huyu anayemtaja, wala hakuna mahusiano thabiti kati yetu kwa sasa. Kwa hiyo nimetoa talaka, sijatoa, sina jibu sahihi kwa sababu sipendezwi kuyasema hayo, ila watu wafahamu kwamba sina ugomvi na huyo mtu wala uadui naye, lakini pia sina mahusiano naye thabiti yote kwa sasa.
Maisha.
Ndio maana kwa sasa mama Arva ameonekana, ameniletea Arva, niko na mama yake, niko na mke wangu Zuhura na nini, tubaki hapo. Unafahamu eh? Na mimi kwa sasa hivi sitamani sana kuzungumza chochote negative kwa mwanamke yote yule, kwa sababu kwa heshima nilionayo na kwa sehemu nilipofika, kuzungumza chochote kibaya kwa mwanamke yote yule kinaniharibia mimi. Umefahamu eh? Natakiwa niwe clean napozungumzia wanawake ama mtu nina mashabiki wa aina hiyo, ama nina mashabiki ambao wanampenda huyo mtu. Ninapomzungumza huyo mtu kwa ubaya, mashabiki wale wananichukulia mimi ni mtu mbaya, nikapoteza mashabiki wangu sababu tu ya mdomo wangu ambao umejishinda kujicontrol kwenye kamera. Kwa hiyo if I am to be honest ni kwamba unayemzungumza, short story tu ni kwamba sina uadui naye, lakini pia sina mahusiano naye yote thabiti kwa sasa. Niliwahi kuwa naye, aliwahi kuwa na mimi, ikafika time tukatengana. Si kwa ubaya, si kwa ugomvi, ni maisha yalivyo. Sio kila mtu utasafiri naye kwenye safari yako ya maisha. You understand? Inawezekana mimi nimeshuka kwenye safari yake ama yeye ameshuka kwenye safari yangu. That's a normal life progress anyone can go through, include yourself.
And normal thing. Exactly.
Utaolewa kuna siku na utapigwa chini.
Haiwezekani.
Utakuja kwangu utalia, nimeachwa, nisomee dua, I'm stressed.
Hapana, shehe, nije kwako hapana. Ami huko nito, na hapana, huko nitoje. I can't. I can't. Sema nimependa jibu lako. Ulitaka useme nini hapo?
Yes. Tuna save week siku.
Mimi siwezi kuachwa shehe.
Sawa. Sasa kwa kumalizia, Nafasi nilonayo sitakiwi kumzungumza yoyote kwa ubaya, kwa sababu huyo yoyote anaweza kawa ameshikilia mashabiki zangu. Mfano, nakupa mfano. Leo nikisema labda siwapendi wanawake wembamba ama siwapendi wanawake wanene na mashabiki wanene nishawapoteza, unajua. Nikisema siwapendi wanawake wembamba na mashabiki wembamba nishawapoteza.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba unaogopa kusema hayo maneno yoyote kwa sababu unaogopa kupoteza mashabiki.
Lugha nyepesi ni kwamba najaribu sana kutengeneza amani na kila mtu. Kila mtu niliopita nao, hayo yaliyopita, ndio maana kwa sasa hivi niko very clean.
Fair enough.
I'm trying to be very clean. Nilikuwa binadamu nikafanya manuva ambayo mtu yoyote anaweza kayafanya.
Ulikuwa binadamu kama binadamu.
Kama binadamu unaweza kufanya manuva. Nilikuwa binadamu afu umeshikilia hapo hapo.
Si ndio umesema, nimeshtuka. Sasa kama ongea na zombie sasa.
Kama binadamu naweza nikafanya manuva yote yale ambayo hayalaumiwi. No one is perfect. Kwa hiyo sitaki kurudia yale. Ndio maana najaribu kuwa very clean na kutengeneza very clean CV as for now. Kwa hiyo hayo yaliyopita yabaki kuwa ni mapito, na hao niliopita huko nyuma nao tubaki kuwa ni very good people.
Lakini inasemekana Sheikh kwamba wadada wa Bongo Movie sasa hivi ni kama una mahusiano nao sana. Inasemekana mitandaoni.
Nani amesema? Instagram ama Bluetooth?
Bluetooth ndo wapi?
Ndio sasa ndio wewe.
Twitter.
Twitter.
X.
Fine, fine. Nina mahusiano mazuri na wanadada Bongo Movie kwa sababu ni my co-works, ni my colleagues, nafanya nao kazi. Umeona leo kwenye shughuli ya Arva?
Umeni prove wrong.
Usimuona?
Si nikwambia huku mbali hawatakuja.
Honest.
Wamekuja.
Wamekuja kwa sababu gani? Mimi ni mshikaji wao. Yaani sisi ni wana.
Wenyewe wanasema mahusiano ya kimapenzi.
Ah, sio kweli. Sasa nitakuwa nao wote wale.
Wengi wao. Sasa huwezi kuwa.
Kama nani mfano? Mfano kama nani?
Mimi sitaji majina ya watu.
Mfano nani taja?
Na, I can't.
Nana ana nani?
Wewe, yani Sheikh Abdulrazak na fulani na fulani.
Hapana, no, tuifanye hii story iwe ya ukweli. Sina mahusiano yoyote na marafiki zangu kazini ya kimapenzi. Ni wanangu, washikaji, wafanyakazi pamoja. Nikisema niendekeze mapenzi kwenye hiyo kazi, hiyo kazi itanichafua. Hiyo kazi haitofika pale ninapoona mimi kazi yangu itakiwa ifike. Mapenzi ni kitu kizuri, lakini sio kazini.
Sahi.
Sawa? Na story ya kuielezea ambayo leo sio siku yake. Mfano, guys, narudia mara mbili. Mfano, leo itokee katika wale ambao niko nao kwenye set ya Jua Kali, katika wale mabinti au wale wadada, nikisema tuanzishe mahusiano, yatakwenda, yatakuwa mazuri, kazi itakuwa nzuri sana. Ikitokea siku nje tumegombana, alafu tukapewa scene siku ya pili yake, sawa, kwenye kamera pale, hatutakuwa realistic tena.
Kwa hicho ndo unachokiogopa.
Sio kiogopi, lakini nakiepusha. Moja. Pili, nina mke tayari, wafanyakazi wenzangu nina haki ya kuheshimu.
Na wana haki ya kuheshimu hiyo.
Yes, tayari na Mama Arva. You get?
I love the way sasa hivi jina limebadilika ghafla bin vu.
Yani mambo ni meusi sana.
Meupe bana. Meusi vipi tena?
Mambo ni meupe, mambo ni meupe.
Mambo ni meupe.
Bodyguard,
Okay, sasa unani
naomba maji ya kunywa. Naam.
wewe bodyguard wako ndo anakuletea maji?
Si mwanangu, huyu ni mshaji wangu, nitolee. Huyu ni mshaji wangu.
Subiri, kwani wewe unakuwa na bodyguard hadi nyumbani? Au kwa sababu ya shughuli?
Leo ni shughuli mshaji wangu. Da, una je, unayakuza mambo?
Kwa huyo anaondoka saa ngapi? No, I'm just asking. Come on.
Huyu yupo mwanangu, yani huyu niko naye siku nzima.
Yuko hapa hapa siku zote au ni kwa sababu?
Katika wanangu, yani huyu ni mwanangu hasa.
Mbona nimeuliza watu mbona huyu bodyguard sijaimuona?
Yaani mwanangu sana, yani mwanangu.
Wakaniambia ni upcoming.
Huyu sio upcoming.
Ni wa kitambo.
Kuna huyu
Sasa kuna haja gani ya kutoa hii?
afu na mwingine anaitwa Kichuna.
Nakunywa kwanza.
Anamalizia.
Anasema tuache interview.
Waruhusu. Tuendelee tu. Anamalizia.
Wanazingua.
Aha.
So, ulikuwa unaniambia kuhusu nini?
Muhimu sawa. Ukiwa mbea usimsaulifu.
No. Si watu wa jua kali umesema.
Yes, tunapaswa kuwa marafiki wazuri ili kazi zetu zifanyike vizuri. Mapenzi mazuri yanapaswa kupendwa, yanapaswa kupewa nafasi. Na isitoshe mimi ninayezungumza hapa, kumbuka ni mfalme wa mahaba. Nayapenda sana mahaba. Nimejulikana kwa kuanza na maneno ya mahaba.
Kwa hiyo nayapenda sana.
Lakini mfalme anasema siku hizi hakuna mahaba. Mfalme Alikiba huyo sasa.
Sasa yule ana sababu yeye anatia nazi 12 kwenye wali. Huwezi kupata mahaba.
Mjoo kwanza wewe.
Yaani yule anatia nazi 12 kwenye mchele kilo moja.
Ah, wewe achana na Alikiba.
Huwezi kupata ukoko wa mahaba. Huwezi.
Hiyo ligi hutoiweza ndugu yangu, ungeacha.
Huwezi. Huwezi. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa mimi engo yangu haikamatiki, yani iko pale pale. Mahaba ni ya kwangu, lakini kazini hayatakiwi kupewa nafasi.
Yeah.
Lazima tubaki na kazi, kazi ni kazi, mahaba ni mahaba. Jamani, Jerry bwana.
Yeah, okay. Kitu cha mwisho ambacho ungemwambia mama, kwanza waambie watu waliofika, maana walikuwa wanakuombea msamaha leo.
Bana, kwanza nashukuru sana ndugu zangu wameitikia wito. Noma sana.
Nimeona wameni surprise. Huku ni mbali je?
Noma sana. Noma sana.
Huku ni mbali sana.
So thank you to MC Mama Tarik, thank you kwa mwanangu mwenyewe Kichuna, brother kabisa, Rahul, Sura.
Ukitaja mmoja mmoja utaweza kweli?
Hao ndo muhimu ambao mwanzo mwisho nimestruggle naye. Lamata mwenyewe kaeka hela nyingi sana, Doni pale na nini, kakaa pale, alafu bila kusahau George CMG na nini. Bila kusahau ndugu zangu wa bodyguard pale na nini. Everything any proper. Anyways, in general mimi niseme tunashukuru wote. Lakini haswa ambao hawa ni watangulizi hapa mwanzo, nimekuwa nao kuanzia juzi, niko nao kwa mtu kama Kichuna kalala hapa hapa. Kama bro hili litaenda. Understand? So nawashukuru sana. Mama Tarik ndo kanifurahisha leo. Kapiga bonge moja la shela na wigi lake mwenyewe pale.
Ile swigi ile.
Mambo ni mambo.
Hatari. Hatari sana. Aya, mwambie mama anaitwa nani mtoto?
Arva
Mwambie lolote basi, mimi nikuache ukalale.
ni mwanamke wa ndoto zangu, ni mzuri, ana mbwembwe, lakini namuomba sana asikubali kumtukanisha yoyote katika wanawake zangu waliowahi kupita, asiingie kwenye hiyo bato. Akiwa ikitokea anazungumza chochote, yeye azungumze mazuri yake yeye na mimi.
Alafu hawezi kuongea mbona? Sio mtu wa kuongea.
Ni sio kuongea, najaribu kuongea tu. Mfano kuna watu saizi wanaanza kumlinganisha na baadhi ya watu ambao nimeshawahi kuishi nao. Si ustaarabu. Nilikuwa na wale wana nafasi yao, wana maisha yao, wana heshima yao. Mimi ni mimi, ni mimi na wao ndo tulipishana, sio yeye na wao. Yeye mke wangu kipenzi changu abaki na mimi, adili na mimi. Mengine ya duniani sio muhimu. Abaki na Arva, abaki na maisha yetu haya.
Achana naye.
Yeah. Mambo yaende bulbul.
Oh yeah. Eti bubu. Hongera sana Sheba. Na asante kwa mwaliko.
Sarafina.
Oh yeah. Utaua beli. Kwa heri.
Asante sana.